Jana Harmonize ameweza kuzua taharuki na gumzo katika mitandao ya kijamii baada ya kuweza kuonekana kanisani kwa Pastor Tony, kuweza kuonekana akiwa anaombewa katika madhabahu. Huyu hapa ni Harmonize kama unavyomuona hapa, na utaona video yake jinsi ilivyo trend sana jana alipokutana na Pastor huyo Tony na kuingia katika kanisa mpaka kwenda madhabahuni kwenda kuombewa kwa ajili ya tukio hili hapa kubwa kwa ajili ya Harmonize kuweza kurudiana na bibie Kajala. Harmonize ameweza jana kutrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Alionekana akiwa pamoja na huyo pasta wakiwa wanasalimiana, na baadaye Harmonize moja kwa moja akawa ameenda mbele ya madhabahu, huku waumini wa dini ya Kikristo wakiwa wanashuhudia kile ambacho Harmonize akifanyiwa na pasta huyo Tony, kuweza kuombewa kwa dhati kabisa ili kuweza kurudiana na bibie Kajala. Harmonize imekuwa ni habari kubwa ambayo iliweza kutrend kwamba Harmonize ameshindwa mwenyewe kuweza kumconvince tena Kajala kurudiana naye. So bana ameamua kuweza kwenda kanisani kwa ajili ya kuweza kupata maombi. Maombi hayo yatakayoweza kumsaidia kwa ajili ya kuweza kumrudisha mpenzi wake ambaye ni bibie Kajala kuweza kurudiana kama mwanzo. Huyu hapa ni Harmonize, alikuwa amepiga magoti mbele ya kanisa madhabahuni akiwa anapokea upako wa kutosha kutoka kwa Pastor Tony, akiombewa mbele ya waumini wa dini ya Kikristo na kuweza kuzua taharuki na gumzo sana katika mitandao ya kijamii. Kama unavyomuona hapa, Harmonize jana jioni aliweza kutrend sana akiwa hapo mbele ya madhabahuni, huku akiwa anapokea upako, kunyenyekea kuweza kuomba aombewe kwamba Kajala aweze kurudiana naye, kwa sababu ye mwenyewe amepambana, ameshindwa kuweza kurudiana na Kajala. So bana, hatimaye jana hiyo ameweza kuonekana akiwa pamoja hapo na waumini mbalimbali wa dini ya Kikristo akiwa anapokea upako kama unavyomuona hapa. Pastor Tony huyo hapa ambaye ni pastor katika kanisa moja maarufu sana hapa katika jiji la Dar es Salaam, aliweza kumpokea Harmonize na kuweza kumfanyia maombi ya kutosha, kuweza kumwombea aweze kurudiana na aliyekuwa mpenzi wake huyo ambaye ni Kajala. Na hatimaye jana aliweza kutrend sana katika mitandao mbalimbali akiwa anaongea kwa upole kabisa Harmonize kuweza kuhitaji maombi hayo yafanyike kwa lengo kubwa la kuweza kumrudisha mpenzi wake wa zamani ambaye ni bibi Kajala. Tunafahamu kwamba Harmonize kwa sasa yuko single, aliweza kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Posh Queen, waliweza kupigana chini tena na Harmonize akawa ameweza kutangaza kwamba yuko tayari kurudiana na mpenzi wake huyo Kajala, lakini Kajala alionyesha kwamba hahitaji tena kuweza kurudiana na Harmonize, amechoshwa na vituko na vimbweka vyake. So bwana Harmonize atafute mtu mwingine, sio tena Kajala kuweza kurudiana naye. Sasa Harmonize yeye mwenyewe ameshindwa, ameamua kuweza kuwatumia watu mbalimbali. Alimtumia Mwijaku, lakini Mwijaku naye pia aliweza kufua dafu kwa Kajala. Kajala kuweza kubali kabisa kuweza kushawishiwa na Mwijaku kwamba warudiane na Harmonize. So bwana hatimaye Harmonize jana ameweza kuonekana kanisani akiwa hapo kwa ajili ya kuweza kupokea upako, kuombewa na Pastor Tony, maombi mazito, maombi yaliyoambatana na kuweza kuwepo madhabahuni kupiga magoti kwa ajili ya kuweza kuombewa Kajala arudi katika mikono yake tena, kwa sababu Harmonize anampenda sana Kajala. Hakuna asiyejua kwamba Harmonize anampenda sana Kajala na hawa wanapendana kweli kweli, lakini ndio hivyo tena, Kajala aliweza kugoma katu katu kabisa kuweza kurudiana na Harmonize, na Harmonize akawa ameweza kushindwa tena kumconvince Kajala. Hatimaye Kajala akawa ameweza kugoma na Harmonize akaamua kuweza kuonana na Pastor Tony kwa ajili ya kuweza kufanyiwa maombi, kuweza kuombewa kwa ajili ya kuweza kurudiana na mpenzi wake huyo Kajala ambaye aliweza kupendana sana miaka ya nyuma. Hili ni jambo kubwa ambalo jana aliweza kutrend sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, Harmonize kuweza kuhudhuria ibada jana hiyo na kuweza kuonekana katika kanisa la Pastor Tony kwa ajili ya kuweza kupokea upako, kupokea maombi mazito yatakayomfanya aweze kurudiana na bibie huyo Kajala. Bwana, asante sana. Haya ni machache ambayo tumeendelea kukujuza hapa Bongo Mpya TV kuhusiana na habari kubwa jana iliweza kutrend sana ikimuonyesha Harmonize akiwa madhabahuni akiwa amepiga magoti akipokea maombi ya kutosha, maombi mazito kwa Pastor Tony. Kama unavyomuona hapa, huyu ni Harmonize aliweza kupiga magoti kwa unyenyekevu mkubwa kwa ajili ya kuweza Kupokea maombi hayo atakayoweza kumfanya kuweza kurudiana na mpenzi wake huyo Kajala. Jana kuweza kuonekana katika kanisa kubwa maarufu hapa katika jiji la Dar es Salaam la Pastor Tony akiwa anaombewa maombi mazito yaliyoambatana na kuweza kupiga magoti madhabahuni kwa ajili ya kuweza kukiri na kuokoka, kuweza kumrudia Mungu jana hiyo katika kanisa hilo la Pastor Tony, kuweza kutrend katika mitandao ya kijamii. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.